Tumekuta mashine moja ya kituo kimoja cha mafuta. Hii mashine kwenye system zetu inaonyesha kwamba iko Ilula, lakini iko hapa kwa huyu kijana na mfanyakazi wa hiyo kampuni. Yeye anasema huwa yuko hapa nyumbani ndipo anapotolea hizi risiti kwa mauzo ambayo yanafanyika kwenye vituo vya mafuta. Kwa hiyo tuna wasiwasi, tunataka tuende na hapo pia tuone kwamba ni nini hasa kinafanyika. Inawezekana kuna ujanja ambao unafanyika, kwa sababu hii mashine kwanza huwa hazitakiwi kutoa risiti za mafuta. Risiti za mafuta zinatolewa automatically pale kwenye pump. Sasa anavyosema kwamba yeye anatoaga nyumbani hapa, kidogo tuna mashaka, tutaenda kuangalia ni nini hasa kwenye hicho kituo, nini kinafanyika. Inawezekana kuna ujanja unafanyika na mauzo halisi hayaonekani. Hii Dodoma, watu wamekuja hapa Dodoma, nadhani tumekuta kama ninavyosema tuko watu kama watatu hivi. Ni baada ya msako mkubwa sana kufanyika Dar es Salaam, na watu wanaonekana wamekimbilia maeneo mbalimbali ya Dodoma na sehemu zingine. Lakini sisi tuna watu wetu wanatupa taarifa na wote tutawakamata, tutawatia nguvuni. Niwaambie tu kwamba uhalifu huu haulipi, kuhujumu mapato ya serikali hakulipi, na tutawakamata wote. Na sasa hivi pia nitoe wito kwa hawa wenzetu ambao wanapewa hizi risiti kwamba wiki ijayo tutaweka kwenye mtandao wetu, tutaweka system ya kuweza kuverify hii risiti. Ukipewa risiti namna hii, tutawafundisha jinsi ya kuweza kuingiza namba ya mashine ili uweze kuona kama hiyo risiti iko kwenye mtandao wa TRA. Wiki ijayo tutaanza kutoa mafunzo ili iwe rahisi. Mtu akileta risiti kwa ajili ya kufanya retirement, uweze kuiverify kwenye mtandao kama iko kwenye mtandao wa TRA kweli. Kwa hiyo tutaondoa kabisa hizi risiti fake mitaani, sababu watu watakuwa na uwezo wa kuverify. Tumewakamata, tunawakabidhi kwenye vyombo vya sheria ili waende kukabiliana na sheria, kwa sababu haya ni makosa na makosa haya ni makubwa, ni kuikosesha serikali mapato yake halali na kuibia serikali. Kwa hiyo naamini kwamba upelelezi utafanyika vizuri na hatua za kisheria zitachukuliwa kwa mujibu wa sheria, watafikishwa mahakamani. Nadhani tuna hiyo, tunawaachia wenzetu wa polisi ambao tunawakabidhi hawa vijana ili waweze kufikishwa mahakamani wajibu tuhuma hizo za kuihujumu serikali, kuhujumu mapato ya serikali, kuibia serikali.
Dai risiti halali ya EFD machine yenye taarifa sahihi kulingana na bidhaa au huduma uliyopata. Na wewe mfanyabiashara, hakikisha unatoa risiti halali ya EFD machine yenye taarifa sahihi kulingana na bidhaa au huduma uliyouza. Kumbuka, kutotoa au kutodai risiti ni dhuluma kwa nchi yako. Ona aibu. Ukiuza, toa risiti, na ukinunua, dai risiti. Kwa maelezo zaidi piga simu ya bure 0800 750 075 au 0800 780 078. TRA, pamoja tunajenga taifa letu.